Ingine utuachie maneno yetu pia kama independent arm of government which is parliament. Na hata hii rais ukikuja kutuomba, tutakuomba respectfully utuachie to deal na hii mtu ambaye ni mnafiki ya mwisho. Unajua mheshimiwa naibu ya rais, nimeona ukisema tunakuuzia uoga. Sisi hatuuzi uoga wala hatununui uoga. Kila nyani iko na siku yake. Na yako ndugu yangu. We are waiting for Tuesday. Wabunge karibu 300 wamekubaliana ya kwamba wewe pumzika, tutakutana mbele. Hii wabunge 300 ni wrong ama wewe mtu mmoja ndio wrong? Na wache hiyo maneno unasema ati wabunge wamelipwa. Kama kuna mahali ya kulipa, sisi wenyewe tuko ready kulipa, wewe uende nyumbani. Wacha kulipwa, tuko ready kuomba loan kukusaidia uende nyumbani. Kama unataka package ya kwenda nayo nyumbani, tutaomba loan wenyewe, tukuchangie, tukupatie uende. Sababu ya ile kudhalilisha na kudharau na kutusi viongozi umetusi katika Jamhuri ya Kenya. Na ulisema wabunge wengi sababu hata jana umesema ya kwamba wajumbe wanasema watakufukuza nyumbani na wakiwakufukuza nyumbani watakuwa one term. Mambo yako ni sawa. Kama kutakuwa one term, wewe mwenyewe ukuwe half term. Tangulia nyumbani, tutakutana baadaye tuseme haleluya tukisonga mbele.